Vita vya Maji Maji Songea, watoto wamekufa wajafa. Ya akhi, huyu mtu wakati anamwambia Musa, Musa wakati anamwambia huyu mtu, kwa nini unaua mtoto? Huyu mtu kaua mtoto hajaua. Kwa nini kaua watoto? Ndio kwa nini ukisoma Suratul Kahfi unalinda na matatizo ya akhiru zaman. Huyu mtu alikuwa anatufafanulia taswira ya ulimwengu ujao. Wallahi wa rabbil Kaaba, sura hii wanaelewa almutadabbiruna bilkitab, na sio watu kwamba wanafuata ikhtilafu ulama. Ukisoma sura hii kwa ikhtilafu ulama huwezi kumuelewa Allah subhanahu. Isma, sikilizeni ya akhi, sikilizeni. Na huyu mtu ndio mtu atakayerudi katika akhiru zaman, ZAMA ZA MWISHO, kuja kumface na kushuhudia Dajjal anavyokufa. Umeeleweka ya akhi? Hii kwa watu wenye lub, watu wenye akili ndio wanaelewa. Umeelewa? Isma. Akamwambia Musa, huwezi kuwa na kuvumilia katika vitu ambavyo huna uzoefu navyo. Musa, mitume hawana uzoefu wa kuua ya akhi. Mitume hawana uzoefu wa kumwaga damu. Huyu jamaa kaenda kaua mtoto, mtoto mdogo kaenda kaua. Musa anambia lima aqatalta nafsan zakiya, kwa nini unaua mtoto mdogo? Sio umenifahamu? Alimwambia sijakwambia kama huna uwezo kuvumilia. Subra kuvumilia Kiswahili, umenifahamu? Isma, angalia. Qal Musa akamuomba, akamwambia hivi, satajiduni insha Allahu sabira, kwa uwezo wa Allah utanikuta, utaniona mvumilivu, utaniona kwenye safari, utaniona ni kwa mtu mwenye uvumilivu. Ni nabii wa Allah. Musa anajijua kama yeye anafanya nini, ana uvumilivu, anaweza kuvumilia, anaweza kuwa na subra. Lakini jamaa ambaye Musa hawezi kuwa na subra, yaani vitu operation ndio jamaa ngumu, Musa hawezi kuvumilia. Simenifahamu? Isma, angalia. Musa akamwambia wala a'si laka amra, siwezi kukiuka maagizo yako yote, sitokufanya nini, sitokuwa asi. Simenifahamu? Qal, akasema fa in ittaba'tani fala tasalni an shay, tunaongozana twende, lakini sitaki uniulize chochote. Sharti la safari kati ya Musa na Khidr, sharti lao ambao wamewekeana, sharti lao la safari, wasiulizane chochote. Jamaa atakafanye maunyama afanye unyama afu asiulizwe. Nabii wa Allah lazima akuulize ya akhi. Yaani vipi nabii wa Allah ufanye unyama huu afu asikuulize? Na huyu ni nabii ya akhi. Unapoua lazima uulize lima, kwa nini unaua? Na hapa Musa ndo kamvumilia. Musa kwamba anaweza kumpiga ngumi akafa. Musa hajawahi kuua kawai. Historia ya Qur'an inasema Musa kashawahi kuua, alishindwa kumuua huyu jamaa, alishindwa kumuua Khidr. Musa alishindwa kupigana na Khidr akaua. Alikuwa na uwezo lakini ndo kamvumilia, yani kamvumilia. Alimwambia utanikuta nitakuvumilia, yani ndo Musa akamvumilia, anaua mtoto anamvumilia. Amba vipi? Subira yake Musa kaja kuisha, akamwambia vipi, kwa nini unaua? Alikuwa na uwezo kumbadilikia na kumuua na kupigana, lakini sharti lao tusiulizane, twende. Simeleweka. Wakaongozana, akamwambia fala tasalni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra, usiniulize chochote mpaka mimi nitakapokutajia, nitakapokuambia kwa nini nimefanya. Ndio sharti waliowekeana. Fantalaqa, wakaondoka. Hatta idha rakiba safina, wakapanda jahazi. Kharaqaha, akaanza kufanya maunyama jamaa. Jamaa akaenda akatoboa ile safina, ile meli. Kuna watu ndani ya meli. Tumesema Majma al-Bahrain ni sehemu ya bandari inaitwa Majma al-Bahrain, sehemu ambayo kwamba inakutana bahari ndogo na bahari kubwa, kama Babul Mandab, kama Bahrain, kama Hormuz, Allahu a'lam, mnifahamu eh? Hormuz Iran nao wanadai Hormuz, Babul Bahrain. Hormuz ambao mlango wa leo umefungiwa na Marekani, sina watu gani, mnifahamu eh? Imeleweka. Esma alivyotoboa Musa akaona maunyama shaanza kufanyika. Angalia, qala Musa akamwambia akharaqta litughriqa ahlaha, vipi unatoboa? Subra Musa imefanya nini? Imeisha. Huyu ni nabii wa Allah, hawezi kuwa na subra, hawezi kuvumilia watu wazame kwa makusudi afu akae kimya. Akamwambia akharaqtaha. Hapo ndipo Musa kiwango chake cha uvumilivu kimeisha. Alikuwa na uwezo wa kupigana, wangepigana, lakini kaweza kumvumilia mpaka ile subra. Na sasa hapa nikikaa kimya, ujamaa anataka chinja watoto waliokuwa ndani. Akamwambia lima ya akhi akharaqtaha litughriq, umetoboa meli jahazi watu wapate kuzama. Qal, akamwambia Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'a sabra. Musa, maunyama nitakayoyafanya sijakwambia kama wewe utashindwa kuvumilia. Swali hili Khidr ametupa mimi na wewe leo duniani, maunyama yanafanyika yafanyiki? Nini maana kusoma Suratul Kahfi katika wiki na lini na matatizo ya ZAMA ZA MWISHO? Maana yake nini? Tumezungumza hapa ya akhi, sio kuzungumza mimi na wewe, kila nchi Allah amesema wa in min qarya wa in min qarya illa nahnu muhlikuha qabla yawm alqiyama au mu'adhibuha adhaban shadida. Hakuna nchi mimi Allah nitailetea halaka. Kila nchi, kila dunia nitailetea maangamizi kabla ya kiyama. Maangamizi yatasababishwa na nani? Tumesoma hapa maangamizi ya kila nchi yatasababishwa na nani? Na wanasiasa, politician. Wanasiasa ndio watafanya nini? Angalia kila nchi leo watu wanauana wauani. Nenda Tanzania, nenda kila nchi watu wanauana wauani. Wanauana. Maunyama yanafanyika yafanyiki? Ndio Khidr anachomfundisha Musa. Khidr na Musa wametupa taswira ya ulimwengu ujao, ZAMA ZA MWISHO. Mtume Muhammad akatuambia atakayesoma sura hii amelindwa na matatizo ya nini? Ya akhiru zaman. Nilikuwa natamani watu wa maulidi wakikutana kwenye maulidi waambiane vitu kama hivi, lakini kila maulidi stori zao ndo zile zile. Mtume Muhammad alipozaliwa ngamia walicheka, ngamia wanaongopeana kwenye maulidi ya akhi, wanaongopeana, wanaacha albasair albayinat. Kila mwaka wanapokutana kwa hadithiana ngamia, mimba ya mama yake Mtume, alivyozaliwa Mtume Muhammad, ngamia wamecheka. Kweli ngamia walicheka. Mnaacha basair, mnaacha nur, mnaacha dhikr, mnaacha bayinat, mnakwenda kukutana mimba Mtume Muhammad kila mwaka. Maulidi za mjini zinafanyika kwa gharama kubwa kwa ajili ya kwenda kuelezea mimba ya mama yake Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad akuambia mimba Mtume Muhammad, alikuwa na uwezo kujielezea mwenyewe Mtume Muhammad mimba ya Mtume Muhammad ya mama yake, alikuwa na uwezo huo. Toa hadithi wapi Mtume Muhammad kajielezea mimba ya mama yake? Toa hadithi.
Ngamia walicheka.
Ngamia walicheka, ndege waliimba, waliimba kasida. Toa. Wanaacha bayinat. Suratul Kahfi inshallah tutakusoma tafsiri mwanzo mpaka mwisho inshallah ndani ya msikiti huu. Imeeleweka? Isma. Musa akamwambia la tuakhidhni bima nasitu, usinihukumu ninapokosea. Musa akataraja, akakubali kwamba tumewekeana sharti, hakuna kuulizana. Maadamu umetoboa meli, hakuna aliyezama, tumesalimika, lakini nisameh, usinihukumu, nilikuwa nimesahau. Musa alipagawa muda ule, alidhania watu kwenda kuzama. Musa ni nabii atakaokoe mamia ya watu, lakini alipoona watu mpaka safari imefika, watu kidogo afueni, akasema usinihukumu kwa kidogo ambacho nimesahau, si ndio? Wala turhiqni min amri usra, wala usinibebeshe mizigo, yani usichukue hatua nyingi, hatua kali kama hizo, yani chukua kidogo, yani hii safari usina operation ngumu, fanya vitu kidogo ambavyo tunaweza tukavumiliana. Ndiyo maana yake, imeeleweka? Fantalaqa, wakaondoka. Hata ya kwanza hiyo katika kuua watu jamaa kwa kutoboa nini meli. Nitakuja kuwapa maana yake baadaye, baada ya kisa nitakuja kuwapa maana yake baada ya kisa. Imeeleweka? Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman, wakaondoka baada ya kufika kwenye meli, wakafika mahala wakakutana na kijana mdogo, ghulam, mtu ambaye hajafika kwenye bulugh bado, ghulaman saghiran, mnifahamu? Faqatalahu, jamaa akamuua yule mtoto. Quran haijatuambia faadhbaha, kuchinja ni idhibah, adhabhu. Kama angechinja angetuambia Allah faadhbaha. Faqatala, alqatl ya akhi ni mauaji ambayo kwamba hayaelezeki aliua vipi, lakini aliua katika utaratibu ambao kwamba haufai. Jamaa anatupa taswira ya ulimwengu, maisha ya ZAMA ZA MWISHO yatakavyokuwa, mauaji ambayo hayazingatii sheria, simenifahamu? Watoto wanasabwa na mabomu mazito, simenifahamu? Kupigwa watoto wanapigwa na mabomu, si bora mngewachinja? Kama Firauni kana yudhabbih. Firauni alikuwa yudhabbih, alikuwa akichinja kwa mujibu wa Qur'an al-Karim. Allah amemwadhibu hajamwadhibu? Netanyahu anampiga watoto mabomu, Allah atamwadhibu atamwadhibu? Ya akhi, kitendo cha watoto wadogo kufa, sabru ya Allah itaisha. Hiyo wa Rabbil Kaaba, namwapia Allah, sabar, uvumilivu wa Allah utakwisha. Allah atajibu katika njia ambayo binadamu atakuja kushangaa kwa nini Allah akajibu. Imeeleweka?
Firaun aliua watoto, kana yudhabih abna, alikuwa akichinja watoto wa kiume, wastahyu nisa, alikuwa akiwaacha watoto wa kike haya afu wakibakwa, si ndio? Allah amemletea nini? Halaki. Leo ni bora watoto wangechinjwa Palestina na nchi nyingine kuliko watoto wanazikwa na mabomu mazito. Ile ndio kitali alqatlu. Mtume Muhammad amesema ZAMA za harjun menifahamu, akaambiwa mal harju ya Rasulullah, harju ni nini? Akasema alqatlu, alqatlu, mauaji ya kinyama, mauaji ya kinyama. Katika ZAMA za MWISHO alikuwa anazungumzia masuala ya ZAMA za MWISHO, akasema mauaji ya kinyama, mauaji ya kinyama. Leo watu wanauliwa kinyume na utaratibu, simenifahamu? Binadamu ni bora achinjwe, bora apigwe afe kwa kupigwa mawe kuliko anauliwa kinyama. Huyu jamaa akaua mtoto kinyama, akumchinja. Imeeleweka? Qal Musa pia uvumilivu umeshindwa. Tumesema mtu huwezi kuvumilia katika vitu ambavyo kwamba haviwezi kuvumilika. Musa alikuwa na haki ya uvumilivu wake kufanya nini? Kuisha. Na Musa alikuwa na haki ya kumuuliza ujamaa unachokifanya sio, yani kweli tumewekeana sharti tusiulizane, lakini sio katika kiwango hiki. Qal, akasema aqatalta nafsan zakiya bighairi nafsi, zakia nafsi ambayo haina hatia, unaua nafsi ambayo haina hatia, ambaye haijaua, bighairi nafsi, namba mtu ambaye hajaua. Laqad jita shay'an nukra, umefanya kitu cha aibu, umefanya kitu cha hatari. Jamaa kama kawaida, msimamo wake jamaa na roho ngumu, jamaa harudi nyuma, anaambiwa, anapewa nasiha na Musa, anajibu. Hawezi kuwa mtume ya akhi. Mtume walioikhtilafiana, Khidr alikuwa mtume, malaika. Hakuna malaika anayeua wala hakuna mtume anayeua. Huyu alikuwa abdun min ibadi ya akhi, alikuwa mtu kama watu wengine. Allah akampa ilmu, ilmu yake ikamfanya auwe. Simenifahamu? Angalia, akamwambia qal alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikwambia huwezi kuvumilia, una uvumilivu, na nikakwambia huwezi kunifuata, uvumilivu wa maunyama nitakayoyafanya huyawezi kumudu, sikukwambia. Qal in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Khidr anamwambia Musa, kama ukiniuliza, Musa anamwambia Khidr, kama nitakuuliza kitu chengine baada ya hiki, basi safari yetu ishie hapa, mimi sitokufuata. Maana yake ni nani kaelewa? Maana yake Musa hataweza kuvumilia maunyama mengine, ndio maana yake.
Urafiki unaishia hapo.
Urafiki anamwambia kabisa, in sa'altuka an shay, kama nitakuuliza mara nyingine, maana yake nini? Maana yake kama utafanya kitu chengine, mimi sitakuuliza na urafiki uishie hapo. Fala tusahibni, urafiki wetu nini uishie hapo. Sema Musa hawezi kuvumilia kule umekosa kosa kwenye meli, nusu tuzame ya akhi. Pengine kuna wengine kuogelea, sijui kama nabii Musa nabii mitume anajua kuogelea. Husnu dhann, tumdhanie Musa vizuri kwa kuogelea, lakini pengine kuna raia wengine kwa kuogelea. Wakati umetoboa ni unyama umefanya. Hata leo katoboe Kilimanjaro Bakhresa pale, watu wakifika salama watakuacha, watakuua, hawezi kukuacha. Kwanza watu watahema, watahemea kifua, hawezi kukuacha. Sema nifahamu, watu wamenusurika, tunakuja na uwa mtoto. Musa akamwambia ya akhi, in sa'altuka an shay'in ba'daha, kama nitakuuliza baada ya hapa, kama nitakuuliza, fala tusahibni, urafiki uishi hapa, sitokufuata, an tuishi hapa, ndio. Qal, angalia, qad balaghta min ladunni udhra, qad balaghta min ladunni udhra, kiwango cha udhuru cha msamaha kimeshafika kikomo. Yaani kiwango cha Musa kukusamehe kimefika kikomo. Kiwango cha Musa kuomba msamaha kimeshafika kikomo. Maana yake hatuwezi tena kuvumiliana katika hiyo. Fantalaqa, wakaondoka, hata idha ataya ala ahli qarya, wakafika kwenye kijiji cha watu. Istat'ama ahlaha, wakaomba hifadhi, wakaomba chakula, msaada wa chakula, wametoka safari ya mbali. Faabau an yudayifuhuma, watu wakakataa kuwapokea. Kwa hiyo wakakataa kuwapokea, taarifa zimeshaenea, kuna jamaa wawili hawafai, wanaua, wana roho ngumu. Tumenusurika, kuna watu wamenusurika meli kama vyombo vya habari leo, magazeti kwenye Nipashe na vyombo vingine, maana yake inge trend hii issue.
Kuna watu wasiojulikana wawili wanafanya nini? Wanaua watu. Jamaa kijiji kikakataa, hatuwezi kuwapokea ya akhi, shamba taarifa zenu, imeeleweke. Angalia, fawajada fiha jidara, wakafika mahala wakaona ukuta, yuridu an yanqalla fa aqama, ukuta ambao una bend, unataka kudondoka. Yule Khidr akaenda kuunyosha ule ukuta akausimamisha kwa sawa sawa. Hiko ndio kitu kizuri alichokifanya, hiko ndio kitu maana yake alishafahamu Musa ni kama nikiendelea kufanya maunyama Musa nitampoteza, atashindwa kuvumilia. Akambadilishia scenario, akamletea scenario nyingine ya upole ya ustaarabu kidogo. Musa kwa sasa hapo hapa tunaendana, tuendelee na safari. Imeeleweka ya akhi? Qal law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Musa kwamba jamaa, hii kazi uliyoifanya naweza nikakulipa. Maana yake hii sasa, hii kidogo Musa kwa nini akarespect hii, umefanya vizuri hii hapa tunaweza tukawa pamoja, naweza nikakulipa. Qal, jamaa akamwambia hadha firaqu baini wa bainik, bas makubaliano yetu imeishia hapa. Nilikwambia ilibidi ukae kimya, usiongee mpaka mimi nifanye nini, mimi nikuzungumzishe. Safari imeishia hapo. Saunabbiuka bitawil, haya tawili ya akhi. Jamaa Khidr anamtafsiria Musa, ya akhi, kwenye Qur'an al-Karim neno tawil imekuja mara ngapi? Mara tatu. Kwenye suratu Ala Imran, wala ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayefahamu tafsiri za Allah isipokuwa nani? Allah. Katika Yusuf, kisa cha Nabii wa Yusuf, alipotafsiria ta'wil, wale vijana wawili wamwambia tutafsirie ta'wil, tutafsirie ndoto hii maana yake nini? Na ta'wil kwa Nabii wa Musa na Khidr. Ta'wili ya hapa ni khas, tofauti kwenye Ala Imran na kwenye suratu Yusuf. Kwenye Ala Imran tafsiru al-Quran bil-Quran, hadha kwenye Quran al-Karim. Amma ta'wilu huna, ma maana ta'wil? Ta'wil an tuawila shay'an ba'da an kana daqiq, kitu ambacho kinahitaji maana, kitu ambacho kipo ndani unataka ukitoe kwa watu wakione, ndio ta'wil ambaye Musa kaikusudia na Khidr. Ama tafsir, tofauti tafsiri na ta'wil. Tafsir hata saghir ahyana yubayin, yufassir jambo hata dogo, mtoto mdogo anafanya nini, akalitafsiri vile vitu vidogo vidogo. Ama ta'wil inahitaji ahlul ilmi alladhina ya'lamuna daqa'iq al-umur, wanafahamu yale mambo ambayo yapo daqiq, yapo kwenye qar, yapo kwenye kina kirefu, umenifahamu? Ndio inahitaji nini? Ta'wil. Kwa hiyo alivyokuwa anavifanya Khidr kwa Musa ilikuwa ni umurun daqiqa, ni mambo ambayo madogo yanahitaji unabiuka bitawil, nitakutafsiria matukio nilikuwa nikiyafanya. Ha hiya ta'wil wa alamatu saa ma rawahu Abu Huraira wa Umar bin al-Khattab. Mtume Muhammad alipoambiwa na Jibril, akhbirni an saa, Jibril akamwambia mal mas'ul anha bi'a'lam min as-sa'il, wewe Jibril unafahamu kuhusu kiyama kuliko mimi. Akamwambia fa akhbirni an amaratiha, basi niambie alama za kiyama. Alama za kiyama ndio Khidr yuawilu li Musa, anamfafanulia nani? Anamtafsiria Musa nyakati za mwisho, end of the world, ZAMA ZA MWISHO. Kwa nini niliua? Itakuja mauaji, watoto watakuwa wanauliwa. Kwa nini nilitoboa safina? Kwa sababu nchi ndogo ndogo zitaporwa mali, dhahabu zao na nchi kubwa kubwa kwa mikataba ya uongo. Ya akhi, hakuna Russia, hakuna Marekani. Tunazungumza Russia, Marekani, China ni kitu kimoja, wote wanyonyaji katika lugha tofauti. Kilichotakiwa Russia na Mchina na Marekani kama ni wakweli, wangewafundisha watu wa Afrika namna ya kufanya nini, ya kuchimba dhahabu zao. Simenifahamu? Maadamu hamwafundishi namna ya kuchimba dhahabu zao, manake nini? Manake mnawanyonya kwa mikataba ya uongo. Na kwa sababu Waafrika hawana namna, wanakubali kwa kudanganyika mikataba yenye lugha nafuu, mikataba yenye masharti nafuu. Hakuna mkataba wenye masharti nafuu ikiwa au chimbi dhahabu yako mwenyewe. Isma ya akhi, baina Khidr wa Musa hadhihi alquran. Ikhwanna, tunawaambia watu wasome Quran alkarim. Imeeleweka? Isma, angalia, anaambia kutafsiria ma lam tastati alayhi sabra, mambo ambayo ulikuwa ulishindwa kufanya nini, kuyavumilia. Amma safina, Ama ile meli jahaz, kwa nini ilitoboa? Akwambia fakanat limasakin, safina ile, meli ile ilikuwa ya maskini. Salam. Ya akhi, nchi zetu za maskini sio za maskini? Jibuni swali. Nchi zetu za Afrika za watu maskini sio watu maskini? Watu fukara maskini. Tanzania na nchi za Afrika kuna watu wajui mlo wao usiku. Viongozi wao wanapanga safari za kwenda Ufaransa na Dubai na Marekani kwenda kutalii. Vipi mnakwenda kutalii nje ya nchi wakati Allah amewekea mali asili za kutalii ndani ya nchi zenu? Umaskini wa fikra, umaskini wa nini? Fikra. Angalia, angalia. Amma safina, meli nilitoboa, fakanat limasakin, meli ile ilikuwa ya watu maskini, yamaluna fil bahr, mmenifahamu? Wanaifanyia kazi baharini, wanapeleka abiria kuna huku, wanapata ujira wao, si ndio? Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia nini? Kuitia kasoro. Sikilizeni ya akhi, kwa upana, nataka muelewe. Kuna kitu katika historia ya dunia inaitwa al-istimar. Unajua maana istimar? Ukoloni. Mzungu ametoka Europe amekwenda Amerika Kusini na Amerika Kaskazini, akasema amegundua Europe, amegundua Amerika Kaskazini, amegundua Marekani, si ndio? Kipindi anakwenda kugundua Marekani amekuta watu wanaishi pale. Vipi unagundua Marekani wakati kuna watu wanaishi? Mzungu amekuja Afrika akasema amegundua bara la Afrika. Na ukitaka kujua kama Waafrika wenyewe maskini hawana fikra, hawajitambui, mpaka leo wanasomeshana. Ziwa Victoria limeitwa Victoria kwa sababu kuna mzungu alikuja akagundua ziwa Victoria, wakati kulikuwa kuna watu wanaishi. Mpaka leo Waafrika wanasomeshana. Aibu, ilibidi wafute. Mpaka leo Waafrika wanasomeshana. Kuna mzungu alikuja akagundua binadamu wa kwanza, ametoka fuvu la binadamu wa kwanza ni nyani Afrika. Maana kuna mzungu alikuja akagundua bara la Afrika, wanasomeshana. Umenifahamu? Isma, sikilizeni ya ikhwanna, umenifahamu? Meli, kwa nini Khidr na Musa wamechukua mfano wa bahari? Wanasema ili uwe na nguvu, miliki nini? Miliki bahari. Marekani ana nguvu kwa sababu amemiliki bahari, amemiliki nchi kavu. Marekani hajamiliki nchi kavu kwa sababu nchi kavu kuna wananchi wenye majeshi yao, kila nchi na majeshi yake, si ndio? Marekani amemiliki bahari kwa sababu bahari na mpaka mkubwa bila kuwa na majeshi, ipo empty. Marekani amemiliki bahari kwa kiasi kikubwa katika kiwango ambacho kwamba hajamiliki nchi kavu. Simenifahamu? NATO na Marekani wamemiliki bahari kuliko walivyomiliki manchi ya watu wengine. Simenifahamu? Marekani ana aircraft, ile meli kubwa ambayo imebeba ndege, ile meli kubwa ambayo imebeba ndege ile ni kambi ya jeshi inayotembea kwenye maji ya. Simenifahamu? Allah, Khidr na Musa wametupa, wanatutafsiria ukoloni. Kwa nini kuna istimar? Kwa nini kuna ukoloni? Kwa nini mzungu kagundua bara la Afrika? Ya akhi, mzungu alivyokuja Afrika, alipogundua bara la Afrika, wakahakikisha kwanza wanaua ufalme, wale machifu wanaua, kwa sababu uchifu ulikuwa ni changamoto kwenye kukoloni. Walivyoua uchifu wakagawa mipaka, walivyogawa mipaka wakafundisha ustaarabu, government, umenifahamu, serikali, kwamba inabidi mjiongoze hivi. Alafu wakafundisha namna ya kudai uhuru. Nimesoma kitabu, namtaja jina, nimesoma kitabu cha Mkapa. Mkapa alisema alivutiwa kipindi amesoma kwao Lindi kule, alivutiwa na historia. Kwenye historia anasema walikuwa wanafundishwa namna ya kudai, walikuwa wanafundishwa historia ya Marekani jinsi ilivyoanzishwa mpaka ilivyokuwa kubwa, wakawa wanafundishwa namna ya kudai uhuru. Mataifa ya Afrika mpaka yanakuja kudai uhuru wamefundishwa na wale wakoloni. Yani mzungu kaja kwa wakoloni, ameua ufalme, alivyoua ufalme akawafundisha namna ya kutengeneza serikali, government. Alivyofundisha akawafundisha namna ya kudai uhuru. Simenifahamu?
Kitendo cha kuwakoloni na kuwafundisha namna ya kudai uhuru wenu, walikuwa wameiandaa dunia hii ambayo leo tunayo. Somenifahamu? Dunia hii ambayo leo tunayo inakwenda kuhitimisha dunia inayokuja. Hao watu wa strategic, watu wa mkakati, wana akili nyingi. Somenifahamu? Kwa hiyo tumetoka mbali, tumetoka kwenye mipaka ya kichifu, tunajitawala mataifa madogo madogo hapa mengi. Mzungu akaja akataka dunia iwe ndogo. Mataifa, kuna mataifa mangapi? 190 ngapi? 99, si ndio? Zamani kwa mataifa pengine hata 8,000 huko, lakini ilikuwa ngumu kuyatawala, kuitawala dunia iko na mataifa mengi. Wakaja wakaeneza ustaarabu wa kimagharibi, falsafa za kimagharibi. Tushazungumza nini maana falsafa. Wakaja wakatengeneza dunia iwe ndogo, wakaja wakakoloni, wakafundisha namna ya kudai uhuru. Leo dunia imekuwa ndogo, wakatokea Umoja wa Mataifa na shirika la fedha, si ndio? Baada ya hapo wakatuwekea sera za biashara, wakatufundisha kilimo cha kisasa, kilimo bora, wakatufundisha namna gani mpeleke masoko matunda yenu, mazao yenu Europe, namna gani mvune, namna gani muuze. Waafrika wanapolima wanalima kwa mujibu wa masharti ya World Bank, sio kama wanalima wenyewe. World Bank masoko ambayo mazao ambayo yanatakiwa Europe, bei inapangwa Europe, inabidi mlime kutokana na market ya dunia inavyotaka. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo dunia tumefikia hapo, maana yake mpaka dhahabu si ya Afrika. Europe hawana migodi, Europe ni maskini wale watu hawana migodi. Migodi yachimbo wapi? Afrika na baadhi ya nchi nyingine, labda Brazil huko, umenifahamu. Migodi, hela ina bei ya dhahabu inapangwa na nini? Na World Bank na market ya dunia. Sio, umenifahamu? Sera za dhahabu, mafuta zinapangwa na watu ambao hawana mafuta wenyewe wala hawana migodi wenyewe. Umeeleweka? Ndio al-istimar. Kwa hiyo Khidr akawa anamfundisha Musa, nilitoboa ile meli kuitia aibu. Lima, kwa nini? Fakana wakana waraahum malik, kwa sababu mbele, waraa bi maana ya mbele, kwa sababu mbele ya safari ile ya meli kulikuwa kuna mfalme yaakhudhu kulla safinatin ghasba, alikuwa akichukua meli za watu kinguvu. Waafrika, dhahabu tulizokuwa nazo zinatusaidia Waafrika, tusaidii? Hazitusaidii. Nishati, gesi, mafuta zinatusaidia, tusaidii? Ndicho Khidr alichokuwa anakitafsiri hapa, ukoloni. Mkiona ukoloni kuja na kuondoka ukoloni, maana yake nini? Kiama imeshafanya nini? Kimeshakaribia. Baada ya ukoloni ndio familia zinalia na ushoga, zinalia na sheria za kimataifa. Serikali za Afrika sio kama zinapenda, hazipendi, lakini zipo kwenye pressure attack, zipo kwenye mashambulizi ya pressure, zinashambuliwa na pressure za nchi kubwa, pressure za mataifa makubwa. Hiki ninachokizungumza, serikali wanajua kuliko nyinyi mnavyojua. Sio, umenifahamu? Allah alitupa stori hii kupitia Musa na Khidr, akatuwekea kama vile fumbo. Ndio maana Khidr akaja kutaawal, akaja kutuchambulia lile fumbo, kuja kulifungua, kutufundisha. Mkiona mataifa makubwa yanameza mataifa madogo, yanachukua rasilimali ya mataifa madogo kinguvu, ujue nyinyi na kiyama, nyinyi na Dajjal mpo karibu. Imeeleweka? Kwenye uchumi, mataifa madogo yote leo yana nishati, yana migodi, yana mbuga za wanyama, lakini sheria zinapangwa na mataifa makubwa yenye nguvu. Almaliku, mfalme, wafalme, muluk, yaakhudhu kulla safinatin ghasba. Na tumeshatoa wa idha tafsir, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardh qalu innama nahnu muslihun. Wanapoambiwa kwa nini mnaharibu, kwa nini mnafanya uharibifu, kwa nini mnadhulumu watu, wanasema wao wanarekebisha ulimwengu. Sheria za Umoja Mataifa wanasema ndio sheria bora za kuja kuurekebisha ulimwengu. Tumesema ile aya la tufsidu, wa idha qila lahum la tufsidu, Allah alikuwa anazungumza na mulukul bilad. Na tukasema Allah anapotaka kuiadhibu dunia, anaadhibu dunia kupitia wafalme na wanasiasa wa dunia hii, ndio watakuja kuiharibu nini dunia. Wa amma maliku ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anachukua meli za watu maskini kwa nini? Kinguvu, si ndio? Tunamalizia ikhwana. Wa amma alghulam, na ama mtoto nilimuua, Fakana abawahu mu'minin, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake wawili walikuwa waumini waliomkubali Allah subhana. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, niliua ili mtoto yule asije kufanya nini? Kufanya kibri, tughyanan, jeuri kwa wazazi wake. Umenifahamu? Nikamuua. Maana yake nini? Mtume Muhammad kwenye hadithi bisanadi sahihi anasema vipi? Alamatu saa, alama za kiyama, an talida al-amatu rabbataha, wazazi inafika kipindi wanazaa watoto wao hawaambiliki. Watoto wa leo wanaambilika, waambiliki. Kwa nini kuna ushoga duniani? Ushoga duniani ni matokeo ya kuwa wazazi wamewashinda watoto. Tukazungumza kwa nini wazazi wamewashinda watoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna ongezeko kubwa la watoto ambao hawana adabu. Kwa nini watoto ambao hawana adabu? Kwa nini? Kwa nini? Digital, kizazi cha kidigitali, kizazi cha teknolojia, kizazi cha utandawazi. Leo utandawazi upo mwingi. Nani kaweka utandawazi? Mataifa makubwa ya akhi. Kwa nini wameweka mataifa makubwa? Mataifa makubwa wameweka utandawazi, lengo fasadun fil ardh, kuleta uharibifu. Kwa nini wanaleta uharibifu? Kwa sababu wakiweza kuleta uharibifu wataweza kumiliki dunia iliyoharibika. Mataifa makubwa hayawezi kucontrol dunia ikiwa watu tunajitambua, watu tuna adabu, watu tuna heshima. Wanachokifanya wao, wanaleta madawa ya kulevya, drugs, wanaleta maukimwi, wanaleta magonjwa, wanaleta vita ili kuwa control watu waliokata tamaa na maisha, ili kuja kuicontrol dunia, kuja kuitawala dunia. Wanapora mali zetu ili kuja kuicontrol dunia, kwa sababu watu wamefanya nini? Wamekata tamaa na maisha. Imeleka kwa hiyo kutakuwa kuna ongezeko kubwa la watoto ambao hawajitambui, watoto ambao hawana adabu. Mtoto kwenda shule, kwenda skuli asubuhi, arudi jioni, anafundishwa nini? Amsikii kesi mwalimu anataka mwanafunzi. Je, wanafunzi walimu wataweza kuwapa wanafunzi maadili? Maadili mtoto anapoona baba yake na mama yake, lakini tayari dunia imetaka watoto waende kulelewa mashuleni, tayari kutakuwa kuna ongezeko kubwa la nini? La maadili. Nani anafaidika na haya? Nani? Mtume Muhammad amesema in kharaja wa ana fikum, kama Dajjal atakuja na mimi nipo, fa ana hajijuhu dunakum, basi mimi nitafanya nini? Nitasimama na Dajjal kuwatetea nyinyi. Wa in kharaja wa lastu fikum, na kama Dajjal atakuja na mimi sipo, basi fa kullu mri'in famri'in hajiju nafsa, kila mtu ajipambanie mwenyewe. Dajjal ya akhi, tupo katika zama. Khidr anamuelekeza Musa, zitakuja zama mbaya ambazo haihitajiki mtu, hakuna mtu atakayeweza kujiokoa. Hapa kumuua yule mtoto alikuwa anatoa tafsiri, itafika kipindi watoto baadaye wazazi watatamani kuua watoto wao. Hakuna mzazi anatamani mwanawe shoga, hayupo, hayupo mzazi atakayeweza kuvumilia mwanawe kuwa shoga. Ndicho Khidr anachomwelekeza Musa. Itafika kipindi watoto, hiki nilichokifanya mimi umenilaumu kwa nini nimeua mtoto ambaye anawafanyia tughayani na wazazi wake wawili. Itafika kipindi wazazi watatamani kufanya nini? Kuua watoto wao mashoga. Imeeleweka? Angalia, wa amma aljidar fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, nimemuua yule tazkiyatan, ili Allah apate kuwapa watoto wengine zakatan wa aqraba ruhma, atakayewapa Allah apate kuwapa watoto, mtoto ambaye atakayekuwa karibu mno na wazazi wake, atakayekuwa na huruma mno na wazazi wake, na atakuwa ambaye kwamba mtiifu kwa wazazi wake. Wa amma aljidar, na ama ule ukuta niliojenga, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ule ukuta ulikuwa wa mayatima wawili. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, ukuta ule, chini ya ukuta ule kulikuwa kuna hazina waliochiwa na wazazi wao. Maana yake nini? Maana yake ni nasiha. Khidr anawapa viongozi wafalme hazina ambazo Allah ameweka kwenye ardhi. Nyinyi viongozi, tumieni hazina hizo kuwapa maskini, mayatima ambayo mnaowamiliki. Wanasiasa wanajua migodi yote ina dhahabu ngapi ngapi. Dhahabu ibidi wazitoe ziende kwa wahusika wenyewe, wananchi wapewe mali zao. Ni mayatima, kuna wengine hata baba hawana, wengine mama hawana.
Khidr alikuwa anawapa taswira ya ulimwengu, anatoa wafalme, kwa nini mnachukua mali za watu ghusba? Wanasiasa, viongozi, kwa nini hamtekeleze uadilifu? Amuwape watoto mayatima mali zao? Allah amewekea chini ya ardhi, kwa nini mnachukua mnakwenda kuuza Europe? Europe imependeza, alafu leo hao viongozi wa Afrika wanakwenda Europe kufanya nini? Kwenda kushangaa mataa na magorofa, wakati yale magorofa ilibidi yajengwe Afrika, ambazo Allah ameweka tahta al-ardh kunuz, ameweka aina tofauti za mali. Imeeleweka? Imeeleweka aya. Wa kana abuhuma saliha, baba yao walikuwa mtu mwema. Fa arada rabbuk, Allah akataka an yablugha ashuddahuma, wanapofikia umri wa kujitambua, wayastakhrija kanzahuma, watoe kama Nyerere alivyosema, tusichimbe dhahabu mpaka watafanya nini? Watakapojitambua. Subiri watu wajitambua, wachimbe dhahabu zao. Ndio Khidr anamwambia Musa, Allah alitaka ule ukuta nimekuja kuujenga ili usije kudondoka, kwa sababu kulikuwa kuna hazina, kuna amwali. Allah alitaka wakishakuwa wakubwa wakijitambua, watoe wachimbe mali zao wenyewe. Imeeleweka? Rahmatan min rabbik, huruma ya Allah. Wama faaltuhu an amri, sikufanya kwa maagizo yangu, kwa sababu nimejiamulia. Dhalika ta'wil, hiyo ndio tafsiri ma lam tastati alayhi sabra, tafsiri ya mama ambayo umeshindwa kufanya nini? Kuvumilia. Kisha Allah akasema wayasalunaka an dhil qarnain. Insha Allah tutakuja kusoma kisa cha Dhul Qarnain. Qul saatlu alaykum minhu dhikra. Dhul Qarnain ya akhi, na Yajuja wa Maajuja tuja kuzungumza. Marekani Area 51 wameongopea watu. Area 51 ni kambi ya kijeshi ya Marekani, ina mahusiano na mashetani na so aliens kama watu walivyoongopewa. Aliens ni propaganda ya kisiasa kwa ili Marekani aonekane ni taifa kubwa, anawasiliana na viumbe wengine. Russia pia wana area, wana Kapustin Yar. Kapustin Yar pia Russia wanatuhumiwa wanazungumza na viumbe vya hatari, wote ni mashetani. Russia wana mahusiano makubwa na mashetani. Israel Dimona wana kambi wanazungumza na mashetani. Marekani Area 51 wanazungumza na mashetani, lakini tunaongopewa kuna viumbe kutoka sayari ya mbali wanaitwa aliens wanakuja kuzungumza na Marekani, Russia na Israel. Ni uongo wote kwa pamoja, maagizo wanapewa na shetani. Hiyo nimeiweka ili kuja kufunga mlango huo. Kwa mujibu wa Qur'an al-Karim, viumbe watakaokuja siku ya mwisho sio aliens, ni Yaajuj wa Maajuj. Wanaficha, wanafahamu kwamba viumbe vya siku ya mwisho ni nani? Ni Yaajuj wa Maajuj. Inshallah kwenye story ya Dhulqarnain, Dhulqarnain alipokwenda kuziba mlango wa Yaajuj wa Maajuj, tutakuja kusoma kwa upana na mtakuja kuelewa tu kitu hapa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umejifunza nini? Umeelewa nini? Eh?